Ila na imani ipo siku moja isiyokuwa na jina. Na imani kuna siku ambayo mimi siijui tutaipata hivyo vitu. Tumbo, wacha mimi niende ndugu yangu.
Sawa ndugu yangu.
Shemeji, mpende sana bwana Madebe. Mimi naenda.
Karibu tena shemeji.
Basi sawa ndugu yangu.
Haya tena, ufike salama.
Sawa kaka.
Sawa, si tupo bwana.
Ah.
Ah, si. Dede.
Yaani wewe kazi tu kujenga kwa watu, kwako unabomoa. Wewe mpumbavu eh?
Ah, hivi naota au ni kweli?
Unaota? Huo ni ukweli. Eti napendwa na nini na nini. Lini ushawahi kuoga maji ya mdalasini mimi na kuwekea bafuni?
Mimi si nilikuwa nasemea tu.
Eti unasemea tu.
Maisha haya. Maisha haya mpaka lini? Kwa nini mwanamke atakuwa anisumbua mimi? Ah, na uwezo wa kumwacha ndio sina, maskini ya Mungu. Maskini huyu mbaya kweli.
Oh, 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 oh. Oh, yeah, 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 yeah. Ah. Mbona yananitesa mimi nayakosea nini? Mbona kila napojishusha chini na kuyathamini?
Kumbe ulikuwa huku.
Karibu.
Asante. Vipi, kwema?
Kwema tu, sijui ulipotoka.
Huko nilikotoka wala sio kwema, rafiki yangu.
Kwa nini? Na mbona kama sura yako haiko sawa?
Ni kweli siko sawa.
Tatizo.
Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Msati, anakaa nyumba ile ya pale.
Nafahamu.
Yule mzee alinipa kazi ya kumtongoza mwanaye, na mimi niliamua kuifanya kama kazi tu, kwa sababu alinipa pesa. Lakini sasa ile kazi imegeuka kuwa mtihani kwangu, maana nimejikuta nampenda yule kaka kweli.
Kwa shoga yangu umeanza kupenda.
Shemeji, mbona naangalia sufuria la ugali ndani silioni? Unataka kuniambia hujapika au?
Sijapika.
Sasa kama hujapika, unategemea nani mwingine aende kupika?
Bana, nimechoka. Kama unaelewa nataka ninunue chips pale ule kama mimi nilivyofanya. Kama una njaa sana msubiri kaka yako, mpike mle.
Hivi shemeji, nataka uniambie ukweli. Kati ya sisi na wewe, ni nani aliyemuoa mwenzie? Unataka kuniambia umetuoa au sio? Eh? Unataka utuambie umetuoa?
Iwezekanavyo mimi nimewaoa nyinyi.
Unamaanisha umetuoa? Unajua shemeji, unanipanda kichwani. Unadharau, si ndio? Unadharau, si ndio? Na hiyo ndio fundisho.
Yaani sio nimeanza, ninampenda kweli. Na kibaya yule kaka mimi hanitaki kabisa, yaani hanitaki.
Oh.
Kuna mwanamke ambaye yeye anamtaka na yule mwanamke hamtaki kabisa yule kaka.
Jamani, makubwa. Kwa hiyo yeye anapendwa ila hakupendi. Anayempenda yeye na yeye hampendi. Mazito tu. Basi unafanyaje? Pole mwaya.
Ndio hivyo rafiki yangu, ndio maana nimekuja kwako rafiki yangu.
Kwa hiyo
Mimi naomba unisaidie ushauri, nifanye nini?
mbona kama unanipa mtihani? Lakini sawa, nimepata wazo.
Mbona kama nimekuelewa.
Yaani kafanyie kazi.
Sasa unahisi itakuwa wazo zuri kweli?
Ai. Yaani hapo ndo tumemaliza kila kitu. Niamini, sijai kukosea kwenye majambo yangu.
Ngoja mimi basi niende.
Jitahidi shoga yangu. Kila kitu kitakuwa sawa.
Haya, ngoja niende mwenzie siingie hata ndani.
Basi usiwe hivyo, utapata pressure bure, maana umenyong'onyea.
Pain of love, pain of love, pain of love. Huyu kanifuta chozi, siwezi tena kulialia. Kweli utamu wa mapenzi umpatane kupenda pia. Nishasahau kama kuna kutendwa, mana ananipenda anani.
Samahani dada. Unaishi humu ndani?
Ndio.
Samahani dadangu, nilikuwa na shida na Queen kama yupo, naomba unisaidie kuniitia. Mimi ni rafiki yake, huwaga tunasoma wote nani, tunasoma wote mambo ya teknolojia, tunajifunza wote. Kwa hiyo kuna kitu nataka nimuulize. So nakuomba nitie Queen kama utojali.
Wewe na kwenu. Ah, wewe kwete.
Upendo unanitesa mimi, nakonda kwa wivu. Jicho langu limekuwa chemchemi ya machozi isiyokauka. Moyo wangu
Queen, mambo?
Oh.
Samahani, nilikuwa nimepita tu hapa, nilikuwa nimepita pita hapa. Nimeenda hivi nikaenda hivi nikasema ngoja tu hapa nipite tu nimsalimie Queen. Vipo kupoa lakini.
Nilikwambiaje kuhusu mimi?
Queen, lakini mimi sijaja kwa ubaya. Sababu na siku kama mbili sijakuona. Kwa hiyo nikawa sijisikii poa, nikasema ngoja tu nije nikuone. Unajua Queen, wewe ni mwanamke ambaye nakupenda sana. Na hii haijifichi. Nitaendelea kuisema siku zote. Wewe ni mwanamke wangu wa maisha. Wewe ndo mwanamke wa ndoto zangu. Tafadhali usinichukie. Mimi sina ubaya na wewe. Mimi kosa langu kukupenda au kosa langu kuja kukusalimia hapa. Usinifanyie hivyo.
Haya. Umemaliza kubwabwaja?
Hamna, yani sio hivyo kweli, tafadhali.
Una akili wewe? Zinakutosha kabisa? Timamu. Sikiliza nikwambie wewe mbwa.
Sasa mimi hapa sijakataa. Mimi hapa ni mbwa. Sasa mimi hapa nakuwa mbwa kiume, wewe unakuwa mbwa kike. Tunazaa vitoto vyetu vidogo vidogo vinakuwa vijibwa vidogo vidogo.
Kumbavu mkubwa wewe. Mi mbwa. Sikiliza wewe. Yaani una bahati sana hujamkuta kakaangu. La sivyo angekunyoosha, ungepambana na mwanaume mwenzio. Kwanza toka getini kwetu. Na niingie ndani nikukute bado umesimamisha miguu yako hapa.
upendo unanitesa mimi, nakonda kwa wivu. Jicho langu limekuwa chemchemi ya machozi isiyokauka. Moyo wangu umebeba maumivu, au ndo nisemea na wenyewe. Haya mapenzi mbona kwangu kukuna mwewe. Pain of love, pain of love, pain of love.
Ehe, afadhali mdogo wangu. Nilikuwa nakuja kijiweni kwako. Umesubutu vipi kunyanyua kono lako hilo kumpiga shemeji yako? Eh?
Kwa sababu shemeji hana adabu. Nimetoka maskani, natembea mpaka nikafika nyumbani. Nimeingia ndani naangalia msosi siukuti. Najaribu kutoka namuuliza shemeji chakula kiko wapi, ananiambia mimi nimeshiba na nimeshakula chips, na kama chakula atakupikia kaka yako. Hivi unaona ni haki hiyo kaka?
Sasa wewe unaona ni kosa hilo? Kosa liko wapi? Kukwambia hivyo amekukosea wapi? Mpaka unasubutu kumpiga shemeji yako. Wewe mdogo wangu una akili timamu kweli wewe?
Kaka, mimi naona kabisa wewe haupo sawa. Wewe kaka umelogwa.
Wewe unaniambia mimi nimelogwa? Kweli mimi nimelogwa?
Ndiyo kaka, umelogwa kwa sababu shemeji hawezi kuniambia maneno kama haya. Nikamuuliza kati ya yeye na sisi ni nani aliyemuoa? Akasema labdani nimewaoa. Hivi kweli hilo liko sawa?
Sasa vibaya mtu kusema hivyo ametuoa, mdogo wangu, ni vibaya? Ah. Ni vibaya na kuuliza mtu kusema ametuoa? Eh? Nisikize nikwambie kitu. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kunyanyua mkono wako kumpiga shemeji yako kibao. Ukirudia tena nitakuharibu mdogo wangu.
Sikiliza nikwambie kaka yangu. Siku zote Waswahili wanasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Kama umemshindwa kumfunza mkeo, basi mimi mdogo wako nitamfunza.